Pendeza wa taaluma ina pamoja, ina sifa ya kutenda mema, kutenda wilaya kurudi nyuma. Tupo kata Ilala, tarafa ya Ilala, wilaya ya Ilala, ni Boma shule yetu. Sakoti ni kinara, Mbwambo na Iswai, Boma inapendeza. Tupo kata Ilala, tarafa ya Ilala, wilaya ya Ilala, ni Boma shule yetu. Sakoti ni kinara, Mbwambo na Eswai, Boma inapendeza. Amani, upendo tunadumisha, usafi, elimu ni sera zetu, nidhamu, hekima mavazi yetu, maendeleo ni jali yetu. Tupo kata Ilala, tarafa ya Ilala, wilaya ya Ilala, ni Boma shule yetu. Sakoti ni kinara, Mbwambo na Eswai, Boma inapendeza. Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Upendo pia mshikamano, tuvile msingi wa umoja wetu, wa hali na mali, tujenge juu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Viwandani na hata mashambani, tufanye kazi sote kwa makini, na tutoe kwa hali na mali, tuijenge jumuiya bora. Shule ya Boma inapendeza, wa taaluma ina pamoja, ina sifa ya kutenda mema, kutenda wilaya kurudi nyuma. Tupo kata Ilala, tarafa ya Ilala, wilaya ya Ilala, ni Boma shule yetu. Sakoti ni kinara, Mbwambo na Iswai, Boma inapendeza. Tupo kata Ilala, tarafa ya Ilala, wilaya ya Ilala, ni Boma shule yetu. Sakoti ni kinara, Mbwambo na Eswai, Boma inapendeza. Amani, upendo tunadumisha, usafi, elimu ni sera zetu, nidhamu, hekima mavazi yetu, maendeleo ni jali yetu. Tupo kata Ilala, tarafa ya Ilala, wilaya ya Ilala, ni Boma shule yetu. Sakoti ni kinara, Mbwambo na Eswai, Boma inapendeza. Tanzania ya Mama Samia oe! Tanzania Mama Samia oe! Tanzania Mama Samia oe!
Abdulkadir Ahmed Jabir, kwa niaba ya wanafunzi wenzangu wa shule ya msingi Boma, ninatoa shukrani za dhati kwa uongozi mzima wa ATCL kwa kutupatia fursa ya kutembelea kiwanja chetu cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere. Ziara hii imetuongezea ufahamu juu ya taaluma ya urubani. Hivyo ndoto yetu ya kusoma taaluma hii itaendelea kuwa hai na kuishi. Leo tumejifunza zaidi na kugundua kwamba ndani ya taaluma ya urubani zipo taaluma zingine kadhaa ambazo tunaweza kusoma na kutoa mchango wetu kwa taifa hapo baadaye. Jambo la mwisho, tunashukuru serikali yetu tukufu chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kusimamia kwa kiwango kikubwa rasilimali za nchi yetu na kufanya wageni wengi kupenda kuja Tanzania na kuwekeza. Tunaifurahia Tanzania yetu na tunakuahidi mama, sisi watoto hatutakuangusha.
Lengo la ziara zetu ni kuendelea kuweka msisitizo kwenye mtaala ulioboreshwa au mtaala mpya unaosisitiza kwenye nyanja tano. Nyanja mbili za msingi sana ni ile inayoitwa active participation, ushiriki, lakini na ile ya learning by doing, kujifunza kwa vitendo. Mtaala mpya, mtaala ulioboreshwa unasisitiza sana wanafunzi kujifunza zaidi kwa vitendo, kwa zaidi ya 50% washiriki au watende, halafu sehemu iliyobaki ni ya kupokea maarifa. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuendelea kuwasaidia wanafunzi kupata hoja za kuendesha midahalo wakiwa na taarifa sahihi za kile wanachotakiwa kujifunza. Kama ni kuwa daktari, wameshaenda taasisi kubwa za hospitali. Kama ni kuwa maprofesa, wameshaenda vyuo vikuu. Kama ni kuwa marubani, wametembelea kiwanja chetu cha kimataifa cha ndege na wamepata taarifa na maelezo ya kutosha. Kwa hiyo ukimpatia karatasi anaweza kuandika hata essay ya peji zaidi ya 5 kuhusiana na taaluma ya urubani. Sasa hii ndio inaitwa competence based. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kuwa maaskari, tunajiandaa kwenda kwenye vyuo vikuu na taasisi kubwa za polisi na jeshi, ili wanafunzi wetu wanapojifunza chochote wawe na taarifa za kutosha na maelezo ya kutosha kuhusu kile wanachokijifunza, hasa kama uwezekano wa kufanya hivyo upo. Asante. Wito kwa wazazi ni kuanzia sasa tunajifunza kwa namna hii ya kushiriki, learning by doing, na participation, ushiriki kwa zaidi ya 50% kwenye kile tunachojifunza. Kwa hiyo tunawaandaa na wazazi wetu pia wawe tayari kwa namna hii. Hii inawasaidia wanafunzi kuwa majasiri kwenye kujieleza, kuwa na taarifa za kutosha na za uhakika, kwa sababu wameona na wamegusa na wameshiriki kwa asilimia zaidi ya 50. Asante sana.